Nyumba ambayo inakuwa na changamoto kidogo. Ukioleka kwa pastor, usione umeoleka mbinguni. Bwana asifiwe. Usione umeoleka kwa malaika. Mimi nikitoka kwa madhabahu, nikifika kwa gate, my daughter haizi niita pastor.
Daddy.
Sikia Pastor Shilton, ikifika mahali ambapo mke wako ama watoto wanataka school fees, hawezi enda kukuambia pastor, na wewe huwezi anza kuongea katika ndimi, unasema kayanda kayanda, hiyo haitapatikana. Hapa ni kujukumika, kutaabika umetaabika, kuhangaika umehangaika, lakini leo, siku ya leo, we are travailing for our destiny. Tunatazamia mahali pa baraka, tunatazama kanisa, tunatazamia neema ya Bwana. Pokea neema usiku wa leo. Sasa hivi wala kwa wala kwa meno kuchima da. Wala wewe Nyasaye. Baba, katika jina la Yesu.
Uchima boze.
Kusaba uchima mmesi.
Hiyo ni imani bila matendo.
Praise the Lord.
Bado utatandikwa kwa nyumba bana.
Bakoteba bindu kobe ni bindu binde mumba. Uziza muroho da. Kobe ni bindu Sana saa yene uzie.
Sema hiyo.
Mwami zomini. Ayubu hakukufa moyo. Kama kuna watu ndani ya Biblia, ninaona dada Esther anaingia kwa sababu she has traveled for long, but the time ikafika, hata kama alipitia katika changamoto, Biblia inasema ya kwamba wakajiita kama mkutano, wakasema ya kwamba tumekuja katika mji huu, sisi tumekuja tu kama watumwa, lakini tunataka tulindie wale ambao wanabaki kule, ili ya kwamba ile rehema ambayo itashuka hapa ishuke mpaka pamoja na wao. Inapata vijana wa Ibrania, Meshaki, Shadraka na Abednego, wakaenda wakaambia mfalme, hakuna haja ya sisi kujitetea, tutaenda jinsi vile Bwana anasema tuende. Usiende na ajenda za wanadamu. Wanadamu watakuambia leo hii utakufa, lakini Jehova anasema wewe uko na mafuta mabichi, atasongesha hatua yako. Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
When I was doing my wedding, my father is here. Tukatembea. Tulikuwa naenda kwa AG kule ka town. Tumetravel. Tumetaabika. Unaenda huko unapanga queue. Unakaa kwa laini, wanafika saa masaa wanakuambia kwamba toka. Tunatoka. Hatuna hata pesa ya kununua lunch, lakini tuko na tazamio. Tunasema ya kwamba baada ya hapa, baada ya hii mahangaiko, kuna baraka zinakuja. Usife moyo katika changamoto ambazo zimezunguka maisha yako. Unapozunguka katika maisha yako, kuna neema ambayo Jehova anashusha. Tulipanga bajeti yetu tukiwa na mzee hapa Kangemi, tukiwa tu watu wawili, hata hazikufika shilingi 200,000. Wewe unangojea kufanya harusi ya milioni 1. Aborogo nao barusha hata ufanya harusi ya milioni 9 wataongea. Kwanza wa PAG abadi wa ni dar abadi wa na bandu wa roho bandu bakuba indumba paka ula Nyasaye akola ndina.
Hey. Kali badiwani bamonya.
Abamonyi, abachai n'abaroji babemugera.
Ye, kali mudivaini.
Mudivaini babekumu.
Babemu.
Abamonyi babekumu. Abachai babekumu. Enza mama, enza igo na mbenze ni omuroji bekumu. Enza igo.
Wachai waona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaidi ya yote, katika mahangaiko yako, Bwana atakutengenezea hatima ya moyo wako. Kwa kila hali usife moyo. There is a circumstance about to Ngamia. Unajua ngamia, hauwezi kula mfupa ya ngamia. Sisi mifupa zetu ni za ngamia. Kila wakati shida, mateso, hangaiko, tunaenda katikati ya magoti, tunaambia Bwana haya yametendeka, lakini zaidi ya yote tunaomba neema yako. Wakati tunapoomba neema Jehova, tunamwambia kwamba usitumane, uje mwenyewe. Nami naomba ya kwamba kwenye madhabahu haya UAMUZI, Bwana ashuke mwenyewe, Jehova ashuke mwenyewe, Jehova ashuke mwenyewe. Mlipuko wa Bwana uonekane mahali hapa, upako wa Jehova uonekane mahali hapa. Waliosema ya kwamba hamtasonga, tunasonga kwa imani, mtasonga kwa imani, mtasonga kwa imani, mtasonga kwa imani. Haleluya! Sasa sawa, tukikaa pamoja,
Yes.